Katika kupunguza changamoto ya upungufu wa madawati kwa shule za msingi, Halmashauri ya Jiji la Tanga imegawa jumla ya seti ya meza na viti 500 kwa baadhi ya shule hizo ambavyo vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 67. Aidha, halmashauri hiyo imenunua mtambo, yaani kijiko, kwa ajili ya usafi ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 200. Akizungumza mara baada ya kukabidhi mtambo pamoja na madawati hayo, Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mhandisi Juma Hamsini amesema kuwa hiyo ni moja ya mipango mikakati ya halmashauri ya Jiji la Tanga iliyojiwekea katika mwaka wa fedha 25/26.
Leo tulikuwa na tukio mahususi la kugawa madawati pamoja na mtambo wetu maalum kwa ajili ya kuhudumia sehemu mbalimbali ikiwemo usambazaji wa taka kule dampo, lakini pia kutoa huduma kwa majengo yetu ambayo yanahitaji kuvunjwa. Kwa hiyo maeneo hayo mawili tumeyapa kipaumbele, lakini yako maeneo mengine pia tumeyapa kipaumbele katika mwaka huu wa fedha ulioanza tarehe 1 Julai. Tumewapa kipaumbele pia madawati pamoja na mitambo. Kwa upande wa mitambo tunatarajia kununua mtambo mmoja kwa maana greda, lakini pia tunaongeza gari mbili. Lakini pia kwenye swala la madawati tunakwenda taratibu. Tuna shule zetu nyingi zina mahitaji, lakini tumesema kipaumbele chetu ni elimu msingi, kwa sababu elimu msingi ndio tuna watoto zaidi. Kwa hiyo hatutaki watoto wetu wakae chini, lakini pia wakae na madawati ambayo ni ya kisasa, ambayo yanafanana na zile shule zingine za private. Hii itasaidia angalau kuwapa moyo wanafunzi kupenda kuja mashuleni. Lakini pia tutajitahidi kuweka vifaa vya michezo kwa mfano ya mabembea kwa ajili ya watoto wetu wavutiwe kuwepo shuleni.
Hata hivyo, amesema kuna mikakati ya uboreshaji wa elimu ikiwa ni kupitia wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mradi wa Shule Bora ambao una lengo la kukuza na kuinua jitihada za walimu na wanafunzi katika kuchochea ufaulu mzuri mashuleni.
Tunaenda eneo lingine, tunazungumza na mdau wetu mwingine anaitwa Mount Meru. Yeye ni mfanyabiashara wa Arusha lakini ni mkazi wa Dubai. Anataka kutusaidia shule zetu zote za msingi watoto waweze kupata chakula cha mchana. Kwa hiyo haya ni sehemu ya maboresho, na kupitia mradi ule wa wenzetu wa DIFD, kwa maana wenzetu wa Uingereza, tuna uboreshaji tunaita shule bora katika upande wa elimu msingi. Kwa hiyo lengo hilo ni lazima wafadhili au wadau wetu wa maendeleo, sisi wenyewe kama nchi, kwa maana serikali kuu, lakini na halmashauri, wananchi wanakusanya kodi zao. Kwa hiyo kodi zao wanatakiwa wazione kwa macho na kushika. Kwa hiyo kuona kwa macho na kushika ndio kuwapatia huduma muhimu ikiwemo elimu, afya na maji. Kwa hiyo sisi kama halmashauri, hii ni sehemu ya mchango wetu wa lazima, sio wa hiari, kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Na kwa upande wao walimu walionufaika na mgao huo wakaishukuru halmashauri hiyo na kuahidi kwenda kuvitunza ili kuleta tija kwa shule zao.
Tunamshukuru mkurugenzi kwa jitihada ambazo ameweza kuzifanya, na leo hii ameweza kutukabidhi kwenye kata yangu. Tumepokea jumla madawati 175 kwa shule za msingi Kasera madawati 50, shule ya Saruji madawati 50 na shule ya Kange madawati 75. Ni matumaini yangu kuwa yatakwenda kuboresha hali ya elimu na utoaji wa elimu, sababu tayari sasa tunakwenda kwenye viwango vingine, na ni imani yangu walimu watakwenda kuyatunza kupitia wanafunzi wao na uboreshaji wa elimu.
Pili, tunamshukuru mkurugenzi kwa kutupatia madawati 30. Hatukuwepo kwenye mpango, lakini imetokea fursa na sisi Tanga tumepata madawati 30.
Kibali cha kufanyaje?
Tunamwahidi mkurugenzi tutayatunza vizuri madawati haya na yataleta tija kwa wanafunzi wetu waweze kufaulu vizuri.
Nani amepata ajali?
Salma Hassan, Tanga TV Online.